Watu wanaweza wakakushangilia, tena hao hao watu wanaweza wakakuzomea. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini katika kila jambo ambalo unalifanya, ili uweze kujilinda ama uweze kulindwa na hali yako, ama uweze kulindwa na watu waliokuzunguka. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakakupenda, pia wakakuheshimu na pia wakakujali, lakini kuna wakati wanaweza wakaanza kukuzomea, wakaanza kukusema vibaya, wakaanza kukutakia mabaya. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta unaingia katika shida kubwa au katika tabu kubwa, ni kwa sababu kuna watu ambao wapo wanaochafua jina lako ama wanaokusema vibaya kwa sababu tu ya chuki zao binafsi. Kwa hiyo na watu wengi sana huwa wanaamini vile wanavyovisikia kwa watu wanaowaamini, lakini hawana muda wa kuvichunguza na kuvitafiti. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima ukubali kukabiliana na nyakati zote ambazo utakuwa unakutana nazo. Ukikutana na nyakati ngumu, ukubali, uweze kuzikubali na kukabiliana nazo, lakini pia kukutana na nyakati za raha, basi uweze kuzikubali na kukabiliana nazo. Lakini katika maisha yako usimdharau mtu yoyote, waheshimu wale watu waliokuzunguka ili uweze kujitengenezea kitu ambacho ni kikubwa kitakachokusaidia katika maisha yako. Niseme vikuwa asante sana kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.